Mtazamaji, hapa ni katika mashamba ambayo yanapatikana katika kijiji hiki cha Madimba, kata ya Madimba, halmashauri ya Mtwara vijijini, na hawa ni wananchi ambao wana malalamiko yao kuhusiana tu na mgogoro baina yao ya wakulima na serikali ya kijiji hiki cha Madimba. Ni kuhusiana tu na maeneo ambayo yapo karibu na shule, na wao wanadai kwamba walikatiwa kucha 10 kipindi hiko kabla bado shule hii haijawa shule ya sekondari. Kipindi hiko ilikuwa ni shule ya msingi, lakini sasa hivi imeshakuwa shule ya sekondari. Sasa wananchi hawa wanalalamika kuhusiana tu na wao kudaiwa wahame katika maeneo haya ili sasa shule iendelee kuchukua maeneo haya na kufanyia kazi zingine, lakini wao wenyewe wanadai kwamba maeneo haya ni ya kwao na tayari serikali ilishawakatia kucha 10 kipindi hiko. Sasa niko nao hapa tuzungumze nao machache ili tuweze kufahamu pia kitu gani hasa ambacho kimejitokeza na wao kama wananchi nini ambacho wanahitaji kutoka katika serikali yao ya kijiji.
Kwa jina naitwa Shaha Isa Lipwelele, mkazi wa kijiji cha Madimba. Nipo katika mshangao. Mimi nilikuwa mtumishi, nilifika hapa kama mtumishi wa Chama cha Mapinduzi na sikubeba ardhi, nikuhamishwa kuletwa hapa. Ardhi nilipewa na serikali ya kijiji kwa maana ya shamba. Wakati ule kulikuwa na kitu kinachoitwa kucha kumi. Kucha kumi maana yake kujitosheleza kwa chakula na kuinua uchumi Mtwara vijijini. Tulime mashamba ya muda mfupi na ya muda mrefu. Ndio hicho kilichofanyika hapa. Tulikuwa tunapanda miogo na sasa tumepanda mikorosho ambayo ni tegemezi zetu. Na sasa tumeishiwa nguvu, tukiwa hapa tunapoteza nguvu mpaka kufikia mikorosho hii. Na katika hatua hii tukiwa hapa, toka nimeanza shamba hili lina umri wa miaka 21. Sasa cha kushangaza, eneo hili nilipewa na serikali ya kijiji kama nilime shamba. Alafu tena serikali hiyo ya kijiji inaniambia tunachukua huku. Sasa hapo sitamfahamu inaniingia hapo, sielewi.
Kwa maana maisha yangu nategemea shambani. Juzi juzi anakuja huyo mkuu bwana sheria, anasema tukutane kule Kilimani kusubiri. Tumekaa mpaka saa 1 tukashindwa, sisi tunarudi. Yeye alivyofika akutukuta. Sijui alimkuta mwenzetu mmoja kule, akasema mnapewa transfer ya kuhama miezi 3. Uhamisho huo, alena mchungwa asikate, alena nazi asikate, alena korosho asikate, alena nyumba abomoe. Na atakaye kata vitu vile anachukuliwa hatua ya serikali, anafungwa. Mimi nikauliza, kufungwa huku mali ile ya serikali au ya mtu binafsi? Sijui. Mimi nikasema ardhi naamini kweli ni ya serikali, ila ni mmea wangu mimi mwenyewe.
Mimi naitwa Athmani Ramadhani na Moyo we mkazi wa kijiji hiki cha Madimba. Nakumbuka katika maisha yetu tulioishi kijiji hiki tulikuwa na shamla shamla za kukatiwa sehemu za kulima kama amri. Tukakatiwa, kipindi hicho ilikuwa inaita kucha kumi. Mimi nilipouliza kwamba kucha kumi maana yake nini, wakatuambia kwamba kujitosheleza kwa chakula na kuinua uchumi Mtwara vijijini. Kwa hiyo tukashiriki kulima, walioshiriki walioendelea waliendelea, na waliojitoa kuona sehemu yenyewe haina rutuba kwa sababu mpango wao ni chakula, wakahama pale. Sisi tukajiendesha kwa kupanda mikorosho. Sasa hivi kuna miaka kama 21 sasa tunaitumia. Sasa hivi cha ajabu ni kwamba serikali ya kijiji inataka kutunyang'anya waimilikishe shule ya msingi, shule ya sekondari, wakati shule ya sekondari imekuja juzi tu ukilinganisha na maeneo yetu ambayo tulipewa kulima toka kipindi hicho.
Yaani wanaohusika na mgogoro ni wachache. Wengine wote wale maeneo yale wamenunua, na tena wakati muda huo shule tayari imejengwa. Yaani kipindi hiki shule ambayo imejengwa na wao wamenunua. Hiyo ndio changamoto. Yaani kuna baadhi watu wamenunua na kuna baadhi ambao wanalalamika kwamba eneo hili sisi tulipewa kucha kumi. Kwa hiyo kuna watu makundi mawili. Ninachojua kwamba kuna baadhi watu wamenunua na kuna baadhi ambao wenyewe wahusika kabisa wenye mgogoro ambao wanadai madai ya msingi kwamba tulipewa eneo hili kwa ajili ya kucha kumi. Sasa kuna vitu viwili hapo. Wewe umenunua, maana yake kipindi ambacho tayari shule imejengwa, wewe inatakiwa kisheria, yani ule aliyekuuzia ndio mdai pesa yake, kwa sababu yeye amekutapeli wakati anajua. Mimi naweza nikamzungumzaji mzuri sana, lakini je, ninachokilalamikia kina madai ya msingi? Kwa hiyo cha msingi tuiache serikali ifanye kazi yake, na wao kama wana madai ya msingi, madai yao ya msingi tuyaache afanye kazi yake. Jambo la msingi, kitu chochote kile, busara naamini zinaweza kutumika. Unaweza kulalamika sana, busara zitumike, na unaweza kukaa kimya, busara zikatumika. Kwa hiyo busara zitumike tu, wao watulie, wasio na pressure, waache serikali ifanye kazi yake. Pengine wanaweza kupeleka madai yao, madai yao yakawa ya msingi na akasikilizwa na yakafanyiwa kazi.